Imekuwa ni jambo jema leo sisi tunakutana hapa kwa ajili ya kuwapongeza kwanza Sauti Para Sports kwa jitihada wanazozifanya, kwa sababu tunaamini malezi ya wachezaji yanafanyika zaidi kwenye vilabu. Kwa hiyo clubs zinapokuwa very active zinatusaidia wachezaji wetu wapate mazoezi. Wanapopata mazoezi wanakuwa vizuri, wanafika wanapokuwa wanaitwa hata kwenye timu zetu za taifa kidogo inakuwa kazi sio ngumu sana, kwa sababu kwenye level ya vilabu wanakuwa wameshapata cha kuwaweka sawa. Kwa hiyo nawapongeza sana Sauti Para Sports kwa sababu pia wamefikia hatua ya kuandaa mchezo wa kirafiki na nchi jirani. Kwamba inafikia hatua mnaandaa mchezo wa kirafiki na nchi jirani, mchezo wa kimataifa huu sio jambo dogo, na hasa ukizingatia kwamba mnafanya mchezo huu kwa kundi la watu wenye ulemavu ambao watu wengi kwenye jamii wanadhani labda hawa watu hawana uwezo wa kufanya mambo makubwa, kumbe mambo yao ni makubwa yenyewe bila hata kuyafanya. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa hatua hiyo, lakini pia niwashukuru Nifuate Foundation kwa kuunga mkono jitihada, kwa sababu tunajua katika shughuli za michezo gharama ni kubwa na club peke yake haiwezi kusimama wala serikali peke yake haiwezi kusimama, lakini tukipata wadau kama hivi wa kuunga mkono inakuwa ni rahisi zaidi. Kila mtu anashika kidogo kidogo, mwisho wa siku tunatengeneza kitu cha pamoja. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana na niwasihi na nitoe wito pia kwa mashirikisho, taasisi, makampuni mengine yaone fursa ya kusaidia makundi ya watu ambao wanakuwa wanajituma kwa ajili ya kuisaidia michezo yetu ya Tanzania, kwa sababu tunafahamu kupitia michezo basi vijana wetu wengi wanaajiriwa, lakini pia tunalitangaza taifa letu. Kwa hiyo nawapongeza sana wote wawili kwa kuunga ushirikiano huo, lakini na nyie pia msiwaangushe wenzenu ambao wamewepa huo msaada. Kila kitu wanachokitoa kifike kwa walengwa na kifanye kazi iliyo stahili kufanyika.